Juu huko liko anga ambalo halionekaniki kwa macho ya mwili, iko hapo juu. Semeni, ukiwa katika roho utaliona hilo anga. Hapo juu yako mapepo yanayoishi au yako majini yanayoishi. Kazi ya hayo mapepo, sema kazi ya hayo mapepo ni kuzuia maombi yako na majibu yako. Semeni. Kwa hiyo mapepo yanayoishi hapo angani, kazi yake ni kuzuia maombi yako na majibu yako. Unanielewa? Ukifika mbinguni, hayo mapepo yalikutana nayo Danieli. Ukisoma ile Danieli 10:13, anasema kwamba mkuu wa Wajemi, yani mkuu wa mapepo ya Wajemi amezuia maombi. Haleluya. Inawezekana toka Januari kuna gari lako lipo hapo juu. Inawezekana kutoka Januari kuna kiwanja chako kipo juu. Inawezekana toka Januari kuna mchumba wako hapo juu ameshikiliwa. Leo anakwenda kuachiliwa, anaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naamini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapo ndani yako mapepo yanayoishi. Sema yako mapepo yanayoishi. Hayo mapepo yanaitwa Alishomiri. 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 Kwa hayo mapepo yapo hapo juu, au ile jeshi la kipepo inaongozwa na pepo ambaye jina lake inaitwa Alishomiri, yuko hapo juu. Semeni, kazi yake ni kuzuia maombi yako na majibu yako. Maanake ameweka ngome hapo juu. Semeni, kuhakikisha wewe haujibiwi. Sema yapigwe. Sema kila mapepo leo nimepakwa mafuta ya ushindi na yapiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwambie hongera, pokea majibu yako. Sema pokea magari yako sasa, pokea viwanja vyako, pokea kazi yako, pokea fedha zako. Hebu wewe pongea tu, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera. Sema, sema. Daniel 10:13. Naomba nisikilize vizuri. Nashukuru sana kwa sikukuu yangu umejiandaa, nisikize vizuri sana. Haleluya. Kwenye sikukuu nataka kupokea majibu yako. Haleluya. Daniel 10:13. Kwa hiyo haya yapo hapo juu, sema yapo hapo juu. Kwa hiyo ndio maana unashangaa, unakiona kama kuna kitu unaenda kufanikiwa. Semeni, unashangaa ufanikiwe. Unaona kabisa hii biashara inakwenda kuleta, unashangaa ghafla. Maanake kuna kitu kiko hapo juu kinazuia wateja wako. Mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 20, siku 20, bali tazama huyo malaika mmoja wao wa wakuu akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko na ufalme wa Uajemi. Yaani amekamata majibu ya Danieli. Toka siku ya kwanza Danieli pekee ajibiwe. Toka siku ya kwanza Danieli pekee awe na wateja 1000, lakini wamezuia mahali hapo. Semeni leo yote yale mapepo yaliyokuwa yanazuia hatima yako yapigwe, yasipigwe. Mbona unaongea kwa nyonga? Yapigwe, yasipigwe. Yapigwe, yasipigwe. Haya, angalia mazingira ya pili. Mapepo yanaishi kwenye ardhi. Sema kwenye ardhi. Kwa hiyo haya mapepo yanaishi kwenye ardhi kwa njia ya viumbe. Sema kwa njia ya viumbe. Pepo linaweza ikaishi ndani ya mbu. Pepo inaweza ikaishi ndani ya nyoka. Pepo inaweza ikaishi ndani ya paka. Ina tabia kujigeuza. Kwa mfano, unaweza ukang'ata na mbu ukashangaa mkono umevimba. Unaelewa vizuri? Ujue ni mapepo yanatimiza kazi ya shetani. Unashangaa, unaweza ukaona tembea ukashangaa kama kuna kitu kimekung'ata, mara ukashangaa mwili wako umebadilika. Ni mapepo yanatimiza kazi ya nani? Ya shetani. Kila mapepo yanaishi ndani ya manyoka yachoma moto kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanaishi ndani ya miti yachoma moto kwa jina la Yesu. Sema yachoma moto. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na kwa hiyo ni mapepo yanayoishi ndani ya kiumbe.
Semeni. Wewe unaweza kuona kama ni paka au kama ni panya kawaida, kumbe ndani ni pepo. Bwana mzuri, panya gani wanataka hela? Panya gani huyo ukiweka sumu anaruka? Bwana mzuri, unafanya mitego yote muoni. Sipo ambapo ukipiga tu nyama ndio anaongezeka. Ni mapanya gani hao? Leo tunawakanyaga kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka mapanya ya kichawi kwenye nyumba zao? Wangapi wanataka mapanya ya kichawi kwenye nyumba zao? Wangapi wanataka mapanya ya kichawi kwenye biashara zao? Sema na wakanyaga. Sema na wakanyaga. Sema na wakanyaga. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 17 mstari wa 11 anaeleza hayo mambo. Sema. Kwa hiyo haya ndio mazingira, haya mapepo yanayoishi ndani ya maji. Kazi yake ni kukurudisha nyuma, kazi yake ni kukuangamiza kabisa. Wanafunzi wake wakajaribu kufanya kila jitihada. Wakina Petro alikuwa na uwezo wa kuondoa maji kwenye mitumbwi, alishindwa. Semeni, wakashangaa maji yanaongezeka, wakasema yuko Yesu Kristo aliye hai, wakamwamsha. Yesu akuchukua bakuli akakemea, akasema enyi mapepo ya maji tulieni, yakatulia. Wale mzuri. Yako mambo mengine unaweza kutumia jitihada zako sana usifike. Acha mfalme wa nyika akemee kwa jina la Yesu. Acha Yesu Kristo wa Nazareti asimame. Na mimi nasema nakemea kila mapepo yanayorudisha nyuma biashara yako, na yakemea kila mapepo yanarudisha nyuma watoto wako, na yakemea kila mapepo yanarudisha ndoto yako nyuma. Sema na yakemea kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu kuanzia tarehe ya leo, mimi sio kurudi kinyume nyume. Hatua zangu nazipeleka mbele, nasonga mbele. Sema nasonga mbele, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema kimasomo mbele, kibiashara mbele, kihuduma mbele. Mimi